Kwa habari, michezo na burudani, subscribe Bennyclassic TV, fahari ya Afrika.
Yes, hii ni Bennyclassic TV Online. Yangu ni Sugu Sabini Msaka. Kama tulivyoongea, ambaye ni mkurugenzi, ambaye ni msemaji wa hii competition, na leo hii tumeona kwamba sio vizuri tusipoongea na jaji. Kwa hiyo tuko time ya kuongea na jaji ili tuweze kufix, tujue kwamba kinachokifanya kilikuwa vizuri. Habari yako dada?
Salama.
Unaendelea vizuri eh?
Safi.
Yes, mimi naitwa Sugu wa Bennyclassic, sijui unaitwa nani?
Naitwa Salama Chirimwemi Diana.
Okay, dada Diana, leo hii ulikuwepo jaji kwenye competition yetu hii. Unaweza kutuambia kwamba kwa nini wewe jaji leo?
Yeah, naweza kusema kwamba sio leo tu.
Yes.
Tangu competition ianze mimi ni jaji.
Ni jaji.
Yeah.
Kuna ambao leo hii nimeona ambao wamequalify na kuna wengine ambao wametoka. Kwako hii imekuumiza?
Imeniumiza lakini haijaniumiza.
Imekuwa normal, ushazoea, si ndio?
Imeniumiza kwa sababu ni competition na haijaniumiza kwa sababu kuna kitu ambacho watapokea kisha kupata hii mashindano.
Yes. Which means kwamba wale maluza bado wana nafasi nyingine.
No, hawana nafasi nyingine kwa sababu wale ambao wana win tunaenda nao mpaka kwenye final. Watakuwa.
Okay. Kuna watu wengi wanauliza kwa nini jaji wa gospel awe mwanamke na sio mwanaume?
Nadhani ni kujitumainia tu na kujua kazi.
Kuna mmoja ambaye niliongea naye ambaye ni mwana competition ambaye ameluzi, kanaambia kwamba sina imani na jaji wetu.
Okay.
Unataka kusema kuhusu huyo mtu?
Akisema kwamba hana imani na mimi ni kwamba angelipita angelisema ana imani na mimi, asingelipita angelisema hana imani na mimi. Kwani ni feelings tu za wale ambao wamepoteza, kinaeleweka, it's normal.
Okay.
Yeah.
Ila hii ni Bennyclassic kwa sababu najua wana Beni wangu na watazamaji wa Bennyclassic wana mfumo mmoja wa kusadiki kwa Toma.
Okay.
Hii word sadiki kwa Toma unielewa vizuri?
Yeah, najua.
Hebu jaribu kwa kuwaonesha kwamba hakukuwa jaji by mistake. Unajua unachokifanya.
It's fine.
Kuna moja ambayo performance ambayo imetrend hapa wakati tunafanya hapa ama hii ambayo kwenye talent ilikuwa meme sijui sina uwezo wa kuimba lakini try na try kama ninavyojua mimi.
Yeah, okay. Okay.
Unaweza kuipitia vizuri kuliko mimi?
Mbembe mbembe mbe. Merci aspe. Tukue mblode.
Hey, hey. Rika
No, no, no.
I'm very good. Nasikia uwepo wa Mungu unashuka.
Okay.
Da. I say unastahili kuwa jaji.
Oh, kwani wewe umejuaje?
Nope. Asa nimejuaje? Si baada ya kusikia hicho ulichokitoa hapo, maana hicho mimi siwezi kukitoa. Kwa sababu mimi nikiwa jaji siwezi kutoa ulichokitoa wewe. That's why kwamba kama unaweza maana.
Okay, ndo maana huyo ambaye alifeli alisema kwamba wamemuonea kwa sababu kile nilichokitoa hawezi kakitoa.
Yes.
Yeah, I think.
Hebu waambie wana Beni na waambie wana ambao wameshiriki kwenye talent yetu hii ya kusaka vipaji hapa kambini, unawaambiaje?
Naombea tusikate tamaa.
Yes.
Kwa sababu kukata tamaa ndo kushindwa. Inawezekana anaweza akashindwa leo na akawa wa kwanza kesho. So haijamaanisha kwamba imekwisha. Kuna matalent nyingi ambazo zitakuwa, na haijamaanisha yule ambaye ametoka ndo hajui.
Yes.
Lakini ametoka kwa sababu kuna watu ambao wanatakiwa kubaki na sio wengi, ni wadogo.
Ase, Sister Diana, mimi nikutakie muda mwema wa kupata mapumziko ili uweze kurefresh mind yako ili kesho uweze kupata time tena ya kutufanya uwe kwenye sekta zako zile za kukagua kusema Mungu anajua au hajui.
Sure, sure.
Kwa sababu kuna watu ambao nataka nimalizane nao, wale ambao wamepita wale sijamalizana nao. Kwa nataka niwajue kweli walipita we kweli au kuna karushwa.
Okay.
Maana mimi nakwambia ukweli. Sisi kama Bennyclassic tuna mfumo mmoja, anayejua anajua na asiyejua ajui. Hii TV yetu Bennyclassic tupo sana kimungu, tunabase sana gospel.
Ndio hivyo.
Ukiingia kwenye account yetu ya YouTube utaona pale sana tunaongelea kuhusu Mungu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kama mambo haya yamekuja kimungu, kwa tunaenda nayo kimungu, yao kwenye haki.
Sawa.
Maana Mungu ni Mungu wa mwenye haki.
Ya, nitakuhakikishia tu kwamba hautajuta.
Okay.
Kwa sababu na mimi pia sipokei rushwa.
Kweli?
Kweli. Sipokei rushwa kwa sababu moja tu. Namwogopa Mungu.
Asante.
Yeah.
Asante. Okay, dada, tutaka tujue kwamba kwenye mfumo wa maisha kwamba upo kwenye majukumu ya ndoa au bado upo nyumbani ama vipi?
Yeah, in a simple way, mimi ni single.
Kuna single mother au uko single tu?
No, no, no. Niko single, sijaolewa, sina mtoto.
Okay. Okay, tumesikia kwamba upo kwenye ndoa bado ni single. Tutaka tujue kuhusiana na competition hii.
Kwako wewe na faida gani competition hii?
Kwangu competition hii inanisaidia pia kujua kwamba yale nisiyoyajua natakiwa kuyajua on stage pia, kwa sababu niko jaji, najua mengi, lakini natakiwa kuongezewa mengi pia.
Yes. Yeah. Kupitia waimbaji wako, si ndio?
Yeah.
Unaambiaje wale ambao wamekatishwa tamaa leo au mioyo yao imenungunika sana baada ya kufeli?
Kama vile nimesema zamani, nimesema wasikate tamaa kwa sababu hii ni mashindano, tulikuwa tunatakiwa kubaki na watu 6.
Yes, eh?
Yaani ingelikuwa sio competition wote wangelipita. Lakini nawaambia tukutane kesho.
Dada Yana, kuna wale ambao wamesema kwamba hawaja qualify mpaka kufanyike kitu. Ulisema kwamba kuna tiketi zao sijui kwamba wanunuliwe, sijui ulisema kwenye sijui kama umeongea Kiswahili gani, lakini nimehisi kwamba umeongea kwenye mfumo kwamba wafanyiwe kitu ili ndio wapasi. How?
Okay. Tulikuwa na watu 10, tulikuwa na watu 9, mmoja alikuwa anatakiwa atoke.
Yes.
Lakini kwa sababu mimi nilianza na kusema kwamba hii mashindano naweka mapointi zangu na pia naweka pointi za watu, yani public, right?
Ndio. Public. Degisi wanamshabikia, Degisi people wana okay.
Yani washabiki wake ndo watamfanya apite na kuchanga pia na pointi zangu.
Au asipite. Okay.
Sasa kuna mmoja ambaye alikuwa hajapita kiukweli, lakini alikuwa na mashabiki wengi sana.
Ndio. Okay.
So gisi nilipromise for the first time kama nyinyi public mnaleta pointi zenu na mimi judge naleta za kwangu, ndo zangu zilikuwepo.
Yeah. Okay.
Yaani kiukweli zingilikuwa kwamba pointi zilikuwa za kwangu tu peke yangu, alikuwa ameanguka.
Akameanguka.
Lakini tukampa sharti atapita kwenye,
Mkampa sharti ukampa sharti.
tukampa sharti like public,
Okay. Oh, okay, sawa.
nikampa sharti na wengine wakampa sharti ya kusema hivi watu wanampenda.
Okay.
Sasa watakaomfikisha kwenye final, inawezekana asifike kwenye final because final sio ya mchezo, sio ya watu, sio kwamba wakuvote ndio upite.
So, yes, I know.
Yaani sitaki tukifika kwenye final waseme mbona huyu.
Mbona yes. Au amepita kabisa kwamba amepita kwamba anajua.
Because nimesema sitaki rushwa. Yeah, hapa ni music ndio itaongea, lakini kwenye hiyo final, like mbele tufike kwenye final, hizo step zingine mbili hapo watu wake ndo watampitisha hapo.
Ana talent. Okay.
Kwa sababu ya kwanza kuna ya kwanza ya kuimba wawili na jaji, na ya mwisho ili twende kwenye final anaimba mwenyewe kisha tuna jaji.
Yes. Okay.
Yaani hapo tutajungua kabisa, hakuna cha kusema watu wanampenda sana anaweza kapita kwenye final. No, no, no.
Kwa hiyo asipofikisha ile token nani zile token 20 amefeli.
Amekatika kabisa, kwa sababu kwangu ameshakatika.
Akitoa pesa yake mfukoni mwenyewe ambayo inaenea 20,000 anapita.
Akitoa pesa zake, yani si kwani mimi naona tu pesa zinaingia kwenye akaunti ya group.
Which means kwamba bado tupo kwenye mfumo kwamba ulichonacho ndio kinakuokoa, si ndio?
So ulicho nacho watu wako waliosema kwamba watakupitisha wakija, kwa sababu huwezi kuja na 20,000 unakuja na watu 5.
Sorry, anaweza asiwe na 20 wale wa nani mafanzi zake wasiwe na ile pesa.
Okay.
Akatoa yeye. Sana pita umesema.
Akatoa yeye akawapatia wale watu.
Asipopita sana kwenye mfuko wenu ule ambao mmesema kwamba token.
No, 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 haijamaanisha kwamba mtu mmoja atakuja na 20,000.
Wanakuja watu 20.
No, no, no.
Which means wanakuja watu 20.
Watakuja watu 20 wana vote na mvote Benny, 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 yani wala mtu fulani.
Okay.
Wanakuja 20.
Ndio
Wasipoenea 20 kisha pesa zipite 20,000.
anafeli.
Anaanguka kwa sababu itakuwa kama vile ni rushwa.
Inatakiwa iwe 20 basi.
Watu no, more than 20.
Okay, thanks.
Yeah, more than 20.
Okay, asante.
Sure.
Nashukuru, ngoja niungane na wengine ambao wamepasi, ambao wamepatia nafasi ya kuingia kwenye mashindano na pale.
Wamejipatia nafasi.
Wamejipatia nafasi kwenye mashindano yanaendelea.
Yeah.
Lakini mnajaji wewe, usiona jaji wewe?
Nilikuwa na jaji lakini nilikuwa na jaji kufuatana na wao.
Kile ambacho uko nacho kinafanya wanapita.
Yeah.
Asante sana kwa muda wako. Asante. Uwe na siku njema.
Na wewe pia.
Mkono heri. Asante. Yes, hii ni Bennyclassic TV Online. Ngoja tuendelee tusikilize ambao walipita ili tuweze kujua walipitaje na kwa nini wengine wafeli. Asante sana Bennyclassic. Hebu tuungane na wao ambao walifaulu.
Kwa habari, michezo na burudani, subscribe Bennyclassic TV, fahari ya Afrika.